People. Sasa tukishakuwa na ufahamu, mtajua mbunge anapaswa kusema nini kwenye mikutano. Kazi ya mbunge anapokuwa bungeni, tofauti na kupigania vitu, mbunge lazima awe na uwezo wa kupigania haki na utu kwa gharama ya maisha yake. Jana nimetoka Singida mahakamani, nimeondoka alfajiri saa 9 nikafika kwenye kesi. Leo nimetoka mahakamani Sekei, kesho na wito wa polisi Moshi. Si kwa sababu ya mke wangu nimempiga, ni kwa sababu ya kutafuta utawala bora katika taifa hili. Kesi nilionayo Singida ni kwa sababu nilipigania watu waliouawa Manyoni. Nimekuta watu wanauawa, wanachinjwa, wanachoma moto, wanang'olewa sehemu za siri. Mbunge wa Manyoni anaogopa kusema, akauawa mtu tunayemjua kiongozi wetu. Nikaondoka kwenda kwenye mazishi. Mimi sio mbunge wa Manyoni, lakini damu yoyote itakayoumizwa nchi hii, hata kama sio Manyoni, hata kama sio Arusha, tapiga kelele
kabisa.
Nikaenda Manyoni nikapiga kelele, polisi wakachukia, ikatolewa agizo nikamatwa. Kakamatwa usiku hapa kama mwizi, pelekwa Singida usiku wa manane, kakaa lock up siku 5, kafunguliwa mashtaka 15. Mashtaka 15 kwa sababu nilikuta watu wameuawa na hakuna sauti. Kelele zangu zitahusu zaidi maisha ya watu na sio vitu. Siwezi kupigania daraja wakati kuna mashehe wako magereza, hakuna anayeongea dhidi yao. Tapigania mashehe, taachia madaraja madiwani. Kazi ya mbunge ni utu na haki. Lissu atakuwa rais, mimi nitakuwa mbunge. Sihitaji kuwa karibu na Lissu, nahitaji kumtazama Lissu atekeleza ilani ya chama chetu kwa maisha ya watu. Akishindwa namzingua. Hali mbaya ya umaskini ndio ajenda ya mkutano wetu, na msiniruhusu hata kidogo eti nipande jukwaani nianze kusema tumepanua barabara, tumeweka taa, tumejenga barabara za lami Kaloleni, Levolosi. Natakiwa ni dili na mambo makubwa yanayohusu maisha yenu. Ndio kazi ya bunge. Na ukitaka kujua, na nyinyi Waislamu mlioko hapa mnisikilize. Kuna sura moja ni surati nini ile? Nipige Kiarabu hapa ili tuelewane. Piga Kiarabu, niko sawa sawa. Nilikuwa naisoma asubuhi. Surat An-Nur ninafikiri. Mbunge, ukiona mbunge, ndugu zangu, mimi toka nimeanza siasa hizi, sijawahi kuingia kanisa lolote kuomba kura. Lolote. Aje mchungaji hapa anyanyue. Na siendagi. Sijawahi kuingia msikiti wowote. Nafahamu hekima ya utawala ni haki, sio kujipendekeza kwa watumishi wa Mungu. Sikiliza, haijalishi people, haijalishi, huwezi kucompromise. Sikiliza kwa makini Arusha. Ikifika mahali kwamba unaweza ukacompromise dini yako na imani yako ili uwe mbunge, hufai hata kwenye dini yako
kabisa.
Hufai. Mimi siwezi kujifanya Muislamu nipate kura za Waislamu, Waislamu wataona mimi ni mnafiki. Mimi nitasimama kwenye haki, tapigania haki, tapigania ukweli. Makundi yote mawili yatanichaji na kunihukumu kwa haki na kweli, sio kwa unafiki. Mimi nilikuwa jela pale miezi 5, hakuja mchungaji, hakuja pastor. Mtumishi wa kwanza wa Mungu kuja kunisalimia na kunitia moyo alikuwa Sheikh Ponda. Kama dini ingekuwa ya maana angekuja askofu. Sheikh Ponda ndo alikuja na akanitia moyo.